Mtazamaji wangu mpendwa, umeweza kuamka namna gani? Ninajua ya kwamba na kuamini ya kwamba Mwenyezi Mungu ameweza kukuamsha kama ameweza kukubariki na uhai. Basi ni asubuhi njema, asubuhi ambayo ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Jackson Mutinda akaweze kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu vile ambavyo Mungu ameweza kumwandaa asubuhi ya leo. Nawe ninakukaribisha ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Mpendwa mtazamaji, ni asubuhi njema ya baraka ambayo ninakuletea habari ya neno la Mungu, na nina imani kuu ya kwamba unanipata vizuri mahali ulipo. Hivyo basi, ningependa kichwa cha ujumbe wetu wa siku ya leo tushiriki neno la Bwana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ni ule wa 3 na mstari wa kwanza tufike mstari ule wa 10. Na hivyo basi ningependa nisome kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Watu wote wakamwona akienda akimsifu Mungu, wakamtambua ya kuwa yeye ndiye aliyekuwa akiketi na kuomba sadaka penye mlango mzuri wa hekalu. Wakajaa ushangao, wakastaajabia mambo yale yaliyompata. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu na Baba yetu, asubuhi ya leo tunasema ni asante, maana umetupatia nafasi ya kuwa mbele zako. Tunakushukuru ni kwa ajili ya neema yako. Tunakushukuru ni kwa ajili ya upendo wako. Baba, tunaomba ukanene nasi na hata nguvu zako ambazo zinapitia kwa neno lako Baba zikaweze kututosha, maana unatupenda na unatujali. Hivyo basi libariki neno lako na nitumie kama chombo chako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Basi mpendwa mtazamaji, asubuhi hii ya leo ningependa tukaweze kuangalia uweza wa jina la Yesu. Na kama vile nimesoma neno la Bwana kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 3, neno linasema linatufundisha kupitia kwa uweza huu wa jina la Yesu Kristo kuna mambo yasiyokuwa ya kawaida ambayo yametokea. Biblia inasema ya kwamba Petro na Yohana Waliweza kukwea ama kwenda hekaluni. Ninaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba ilikuwa ni saa ya kusali, na kama vile desturi za Wakristo wengi wameweka ibada za maombi katika masaa haya ya saa 9 katikati ya wiki. Na hivyo basi ninapoangalia ninaona ya Biblia inasema ya kwamba yalikuwa masaa ya kwenda kusali. Kumbe kuna masaa ambayo ni ya kusali. Biblia inasema ya kwamba na ni saa 9. Na ndiyo maana ninaona ya kwamba wakati huu wa saa 9, iwe ni usiku iwe ni mchana, kuna baraka ambazo zinatokea. Watu wengi ambao wanaamka asubuhi na mapema mwendo wa saa 9 na wanaenda mbele za Bwana wamekuwa sana kiroho kushinda wengine ambao wanalala, na wakiamka pia asubuhi ndio wanakumbuka kuna masaa ama kuna jambo ambalo wanastahili kufanya. Ukiangalia masaa yale ya saa 9, ninaongelelea masaa saa 9 asubuhi, ni kwamba wakati ule watu wengi wanakuwa wamebanwa na usingizi, na masaa yale yale ninaona ulimwengu wa giza nao manchenti wanarudisha ripoti, wanatoka kutoka kwa patrol, na ule ndio wakati mwema ambao ni wa kuingia katika maombi. Saa 9 za mchana ni wakati pia wa kukutana na nguvu za Mungu. Ninaona hawa Petro na Yohana wakienda masaa haya ya kusali kukutana na Mungu wao. Na pale, maana si wao peke yao, kulikuwa na wengi, inamaanisha ilikuwa siku ya ibada ya maombi ama masaa ya kusali. Na pale pale Biblia inasema ya kwamba na kulikuwa na mtu ambaye alikuwa mlemavu na alizaliwa akiwa na ulemavu, na yule mtu alikuwa anachukuliwa kuwekwa katika malango yale ya hekalu ili aweze kupata msaada kutoka kwa wale ambao wanaoingia kwenye mlango wa hekalu. Lakini siku ikafikia na Petro na Yohana wakaenda kusali, na walipokuwa wakitembea, nikiangalia kwa umbali ninaona ya kwamba jamaa huyu ambaye alikuwa mlemavu aliwaona kwa umbali, na alipowaona kwa umbali, labda vile wanatembea, maana watumishi wa Mungu wanajulikana tu, labda vile mavazi yao yalikuwa, vile walikuwa wamevaa, akaona mavazi yao ni tofauti na ya wale wengine, hivyo akaanza kuwafanyia mahesabu. Wakifika akawa na mtazamo watampatia pesa nyingi. Alikuwa anajua ya kwamba watampatia pesa, alikuwa na mtazamo ya kwamba watampatia kitu, alikuwa na imani ya kwamba watampatia kitu. Kuna jambo ambalo litafanyika katika maisha yake, lakini jambo ambalo alikuwa ana ni kwamba anaweza kutoka katika hali yake na hata kuwa katika hali ingine na kutembea vile wao wanatembea. Biblia inasema ya kwamba basi Petro na Yohana walipofika, huyu mlemavu ama huyu ambaye alizaliwa akiwa kiwete akawakazia macho, ndiposa ama akiwaomba pesa. Lakini kwa sababu kuna uweza katika jina la Yesu Kristo, Biblia linasema ya kwamba basi wakamtazama na wakamwambia, sisi hatuna pesa wala dhahabu, lakini kwa uwezo wa jina la Yesu simama na utembee. Biblia linasema ya kwamba na hivyo hivyo akasimama na akatembea.
na akarukaruka na tabasamu na akaingia mahali watu ambapo walikuwa wanaingia. Mtazamaji, ningependa nikuambia ya kwamba kwa uwezo wa jina la Yesu liko na nguvu sana. Jina la Yesu linaweza kuponya magonjwa yote. Jina la Yesu linaweza kufika mahali ambapo huwezi ukafika. Haijalishi mpendwa mtazamaji umelemewa na nini. Haijalishi mpendwa mtazamaji unapitia katika shida za aina gani. Haijalishi mpendwa mtazamaji unapitia mambo ya aina gani. Nataka nikuambie ya kwamba jina ambalo tumepewa na ambalo ni jina la Yesu lina uweza wa kukutoa katika hiyo hali na kukuleta katika uzima. Jina la Yesu tulipewa, ndiposa tukilitaja mapepo wanatoroka. Haijalishi umehangaika, watu wengi hawalali, watu wengi wanateseka kwa sababu hawajalichukua lile jina la Yesu na kulileta karibu. Ningependa mtazamaji nikuambie, uweza wa jina la Yesu unaweza kufika mahali ambapo hufiki. Labda umeharibu pesa nyingi kwa ajili ya madawa, umeharibu mali nyingi kwa ajili ya matibabu. Ningependa nikuambie jina la Yesu lina nguvu. Jina la Yesu lina uweza. Petro akamwambia kiwete, hatuna pesa, hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tutakupatia. Ni jina la Yesu, simama na utembee. Biblia inasema ya kwamba kwenye mstari wa 7, akamshika mkono wa kuume akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda. Unapolitegemea jina la Yesu, unapoliita jina la Yesu, hakika yasiyowezekana kwako yatawezekana. Biblia inasema ya kwamba kwenye mstari wa 8, akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Unapokutana na jina la Yesu unatembea ukiwa huru. Unapokutana na jina la Yesu, unapolitegemea, unapolikubali, unatembea ukiwa mzima. Na tunaona ya kwamba hatimaye alirukaruka na akakumbalika, na katika yote akaingia na akaabudu na watu wale wengine. Bwana akubariki, na nikuambia ya kwamba unapolitegemea jina la Yesu, Bwana atakuongoza, atakukumbali, atakuwa pamoja nawe na atakuondolea mambo ambayo yanasumbua maisha yako. Likubali jina la Yesu na tembea na jina la Yesu, maana ni jina lenye uweza. Bwana atubariki na libariki neno lake. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tumeona uweza wa jina lako. Kiwete akapewa jina lako likatajwa katika maisha yake, na tunaona ya kwamba likaleta ufufuo, akasimama akatembea akirukaruka. Baba, mbariki pendwa mtazamaji, na anapoliita jina lako likaweze kuwa na uwezo kwa ajili ya maisha yake. Baba, ni asante kwa ajili ya siku yote, tuomba kwako ukatuwezeshe, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba, amen.
Fundisho la asubuhi ya leo tumeweza kuona huyu ambaye alikuwa ni kiwete aliweza kuangalia kina Petro, akaona ya kwamba wanaweza kumsaidia na pesa vile ambavyo alikuwa anaomba na anasaidiwa na wale wengine. Lakini Petro aliweza kumwangalia na akaweza kuongea naye na kumwambia ya kwamba hiyo pesa ambayo anatarajia kutoka kwao hawana, lakini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu wataweza kufanya kitu na muujiza wake ukaweza kupatikana na ukaweza kuonekana. Na kwa jina la Yesu Kristo aliweza kusimama na akajisimamia na akaweza kufurahia sana. Pia nawe mtazamaji wetu asubuhi ya leo, sijui ni nini ambalo unahitaji kutoka kwake Mwenyezi Mungu, Ni maombi yetu ya kwamba ukaweze kupokea katika jina la Yesu Kristo, na tukaendelee na kuamini, imani yetu ikaendelee na kukua siku baada ya nyingine. Tuendelee na kuamini yote yawezekana kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu ataweza kuendelea na kututendea. Mungu ataweza kuendelea na kutubariki, na tujue ya kwamba Mungu ni baba yetu na Mungu hawezi akatuachilia kamwe. Ninakutakia siku njema na Mungu akaweze kuwa pamoja nawe, na Mungu akaweze kuona na kusikia hata kilio chako. Bye bye.